Hakuna asiyemjua msemaji wa timu ya Simba Sports Club Ahmed Ally vile alivyo kwa asili. Ni mtu wa tambo, ni mtu wa maneno ya kejeli, ni mtu ambaye anasherehesha kuhusu mpira kweli kweli, na vile anaweza kaizungumzia Simba ni kama Simba jumba kubwa, hata kama ipo kwenye mazingira mabaya, basi yeye hajawahi kuizungumza kwa namna ambavyo ni tofauti na kuipaisha juu. Sasa tambo zake na kejeli zake pamoja na maneno yanayolenga kuwatibua wapinzani wake jana zimesikika zikitoka kinywani mwake na kutamba baada ya timu ya Simba kushinda bao moja dhidi ya timu ya Bravos kutoka Angola, bao ambalo limeshindwa kwa penati baada ya mchezaji wapinzani wa Simba kudaka mpira kwa mkono wake. Sasa Ahmed Ally amesikika na tambo zake kama ifuatavyo.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi ambao tumeupata. Pili, tunawapongeza wachezaji wetu kwa kupambana na hatimaye kupata ushindi huu, na tunalipongeza benchi letu la ufundi kwa kufanikisha kupata ushindi wa kwanza kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Malengo yetu katika mchezo huu ilikuwa ni kupata ushindi na tumeupata ushindi. Maana yake ni kwamba tumefanikiwa kwa 100%. Lazima tukumbuke kwamba hii ni michuano ya Afrika, ni michuano mikubwa barani Afrika. Kitu kikiwa kikubwa kinakuwa na ugumu ndani yake. Mpinzani wetu namna ambavyo tulikuwa tukimtazama kipindi cha pili alikuja tofauti kabisa. Na kwenye mpira wa miguu kuna nyakati unakuwa bora wewe, kuna nyakati anakuwa bora mpinzani wako. Sisi tulikuwa bora kipindi cha kwanza na of which tungeweza kukitumia vizuri na kupata magoli mengi zaidi. Lakini kipindi cha pili mpinzani wetu akaweza kucapitalize na yeye akawa bora, lakini ubora wetu kwenye kuzuia ukafanikiwa kumaliza mchezo kwa bao 1-0. Wapo watu wenye mitazamo hasi ya kwamba golikipa akicheza vizuri katika mchezo maana yake timu imecheza vibaya. Kwanza lazima tutambue ya kwamba golikipa naye ni mchezaji, ana wajibu na anawajibika kucheza vizuri kwa maslahi ya timu yake. Kwa hiyo kipa anapocheza vizuri maana yake ni kwamba ametimiza majukumu yake ya msingi. Musa Kamara hii leo ametimiza majukumu yake ya msingi. Imeonyesha ni kwa namna gani jicho letu lilikuwa sawa sawa kusafiri umbali mrefu kwenda mpaka Guinea kwenda kumchukua Musa Kamara. Ameiokoa Simba na ameisaidia Simba kupata alama tatu zenye maana na thamani kubwa sana. Yupo mtu mwingine ambaye anaweza akasema ya kwamba ushindi wa penati. Penati haijawahi kuwa kitu rahisi kwenye kupiga. Mtazame Jean Charles Ahoua kwenye dakika kama zile, pressure ni kubwa ya kuibeba Simba, pressure ni kubwa ya kuibeba Tanzania, pressure ni kubwa akiwa anashiriki kwa mara ya kwanza hatua ya makundi ya michuano ya Afrika, anakwenda anapewa mzigo wa penati na anafanikiwa kufunga na kudhihirisha kwamba kufunga goli la penati sio kitu ambacho kila mtu anaweza. Bravos wamepata penati na wamekosa, Musa Kamara amedaka. Maana yake ni kwamba sisi wana Simba tunapaswa kujivunia pakubwa ushindi ambao tumeupata hii leo, kwa sababu ni ushindi wenye maana kubwa sana. Na kwenye modern football, mpira wa kisasa, hakuna kucheza vibaya wala kucheza vizuri. Kwenye modern football kuna kufungwa na kushinda tu, full stop. Ukishinda umefanikiwa, na ukishinda ndo umecheza vizuri, na ukifungwa maana yake umecheza vibaya. Hakunaga tuzo ya timu ambayo imefungwa alafu imecheza vizuri. Haya sio mashindano ya urembo. Hapa tunatafuta ushindi. Mnyama amechukua alama zake tatu muhimu, na Musa Kamara anakuwa ni golikipa wa kwanza kucheza penati na mwingine anakuwa ni golikipa wa kwanza kufungwa goli la tobo. Yaani makampuni ya kubeti kama wana segment, I don't know mnahitaji watu wa kamari ya kubashiri kikosi.
Naamini kuna watu watakuwa wanaliwa sana wanapobashiri kikosi cha Fadlu Davids, wanapotabiri kikosi cha Simba Sports Club. Mwalimu Fadlu amekuwa ni mtu ambaye anabadilika badilika, huwezi kumzoea wala kumkariri. Ni mwalimu ambaye kila mechi inakuwa na game plan yake, na game plan inatokana na mchezaji gani amtumie katika siku husika. Kwa hiyo kusema kweli, mwalimu amekuwa na surprise kubwa kwenye mechi kama hii ambayo unaamini ya kwamba mchezaji tegemeo wa Simba kwenye eneo la ushambuliaji angeweza kuanza, Leonel Ateba ameanzia benchi, Ladack Chasambi anakwenda kuanza pale. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani mwalimu amekuwa na switching ya hali ya juu mno. Tumeona mechi mbili, Valente Nouma amecheza vizuri kweli kweli, lakini mechi hii amekuja kuanza na Shabalala. Fadlu Davids hatabiriki hata kidogo. Kitu pekee ambacho mtu unaweza kukitabiri ni suti gani atavaa hii leo Fadlu Davids.
Taifa limetetea.
Ya taifa limetetewa, Mama Samia amefurahi na ndio maana ametupa zawadi ya shilingi milioni 5. Twende tukaitumbue. Hiyo ni zawadi baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 na heshima ya nchi imelindwa. You just imagine kama leo tungepoteza, tungeonekana sisi ni watu wa aina gani kwenye mpira? Tungeonekana ni watu wa hovyo sana, lakini tumepambana. Taifa tumeliheshimisha, Wanatanzania wamefurahi na Wanasimba wamefurahi.
Wanasema mmeshinda, lakini ushindi mwembamba.
Sasa turudi hapo.
Ushindi ni ushindi. Hii ni michuano ya Afrika guys, lazima tutambue. Kwenye michuano ya Afrika unacheza na mpinzani mwenzio ngumu. Bravos hajafika hapa bahati mbaya, amefika hatua makundi kwa ubora. Inawezekana ni kaubora kadogo tu, lakini ndio kaubora ambako kanapaswa kuheshimiwa. Tungeweza kumfunga goli nyingi kama tungekuwa clinical enough kipindi cha kwanza, lakini tukapoteza nafasi nyingi. Lakini hiyo haiondoi ukweli ya kwamba tuna kila sababu ya sisi kujivunia ushindi ambao tumeupata. Goli moja baba, goli moja baba sio jambo dogo. Goli moja usifanye maskhara, kuna watu hawana mpaka hii leo.
Mategemezi
Kwanza nawashukuru wana Simba kwa kunipokea mgeni rasmi, na nawashukuru wachezaji wa Simba kwa kuniheshimisha mgeni rasmi, na naondoka kifua mbele katika uwanja Benjamin Mkapa baada ya kupata ushindi hii leo. Manake ni kwamba ugeni rasmi wangu umekuwa na baraka. Tutaangalia mechi nyingine za mbele, naweza nikajipa tena ugeni rasmi.
Kidogo ule nyoya baba.
Eh?
Ibaki hivi ule nyoya.
Hamna, kuna michuano hii ya nani na taratibu zake, unajua tofauti na zile nyingine za ligi zile mnaweza mkahojiana popote. Hii kidogo ina taratibu zake na it's very important tukaheshimu hizo taratibu. Swali jingine,
mashabiki walikuwa wanategemea magoli yatakuwa ni mengi sana, kufunga goli moja.
Mimi kama mnaivunja timu, mnavunja moyo mashabiki.
kama kuna shabiki amevunjika moyo kwa Simba kupata bao moja, akawaulize wenzie.
Labda pia
Ni muhimu tukaheshimu mpira wa miguu. Of course ukimpata mtu unamdungua nyingi, lakini akibishabisha moja linamtosha kabisa. Tunachoangalia hapa ni alama tatu, na wanasimba lazima waridhike kwa goli moja ambalo limepatikana, kwa sababu it's not easy. Nyie nendeni mkaanze kuhesabu mechi zilizochezwa za ligi mabingwa na kombe la shirikisho. Kuna watu wamecheza nyumbani kwao hawajapata hata bao moja. Mamelodi Sundowns mwenyewe amemaliza hajapata bao hata moja. Muone ni kwa namna gani it's very tough kwenye michuano ya Afrika hii. Kwa hiyo mwana Simba lazima ujivunie ushindi huu, na niseme tu mla aliyekula kala. Tunapaswa kutembea kifua mbele sana.
Simba mnatoa somo. Simba mnatoa somo.
Hapana, tumepata ushindi. Hatuko hapa kufundisha watu sababu hawaelewagi.
Pia mwitikio wa mashabiki kama ulikuwa kama mdogo hivi.
Nimesikia tumalize. Tutahojiana na siku nyingine au sio?